Sauti ya wanafunzi haiathiri? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu waandishi wa habari, ndugu Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, awali yoyote napenda niwaamkie, niwaambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na amani ya Mola daima iwe juu yenu. Leo hii ikiwa ni tarehe kumi na ngapi? Leo hii ikiwa ni tarehe ya 13 mwezi huu wa 4 mwaka huu 2023, nimependa niwaite ili nitoe meseji kuu mbili kwa Watanzania. Meseji ya kwanza ni shukrani za dhati kabisa kwa Waislamu na Watanzania kuendelea kutuamini na kutuunga mkono kila mwaka katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu duniani. Mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Sote tumeshuhudia maajabu yaliyotokea mwaka huu mnamo tarehe 9 mwezi huu wa 4 mwaka huu 2023 ndani ya uwanja wa Uhuru. Haijawahi kutokea ule uwanja kufurika kiasi ambacho na watu kukaa ndani ya pitch pamoja na mvua na jua. Hili halijawahi kutokea kwa kumbukumbu zetu isipokuwa ni tarehe 9 mwezi huu ndani ya mashindano ya Qur'ani tukufu. Waislamu na Watanzania hawakuvunjika moyo pale tulipowatangazia safari hii tunafanyia uwanja mdogo, bali wameendelea kutuitikia, wameendelea kutuamini na kututhamini, na hatimaye tumeona sisi wenyewe hali ilivyokuwa. Kipekee safari hii niseme ya kuwa haya yalikuwa ni mashindano ya kipekee na ya aina yake. Hatujawahi kunyeshewa na mvua ndani ya uwanja miaka 22 isipokuwa mwaka huu wa 23. Na siku zote nilikuwa nikijiuliza, siku mvua ikishuka ndani ya uwanja itakuwaje? Na alhamdulillah mvua imeshuka. Ni kweli mwanadamu kidogo ni dhaifu, tulihangaika kidogo kulia na kushoto, lakini watu wakaendelea kukomaa kiasi ambacho shughuli haijaharibika bali imeendelea kunoga zaidi. Shukrani sana Waislamu na Watanzania kwa tukio hili na kwa imani hii na kwa uthubutu wenu wa kuvumilia mvua ndani ya uwanja, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha baraka zake akazuia mvua, na hatimaye shughuli yetu imezidi kunoga na imeisha salama usalmini. Sina la kuwalipa kama mwenyekiti wa kamati hii isipokuwa ninawaombea kila la kheri kutoka kwa Mola wetu mlezi. Tukio la mwaka huu limeambatana na kauli mbiu yetu, Allah ana watu na watu wake ni watu wa Qur'an. Watanzania na Waislamu na Watanzania kwa ujumla mmethibitisha na kuuthibitishia ulimwengu kwamba nyinyi ni watu wa Mungu, jua na mvua hamviogopi mbele ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kauli hii ya shukrani kwa Waislamu na Watanzania, niendelee kuwaasa tu, endeleeni kutuamini Al-Hikma Foundation, kwani tuko vizuri mno, hatuna janja janja katika kuliendea jambo la Qur'ani, hatuna usanii katika kuliendea suala la Qur'ani. Ni wa kweli, tuna nia njema, tuna dhamira njema na tunamkusudia Mungu. Kwa hiyo endeleeni kutuunga mkono kwa hali na mali.